Wengine wanataka kuja hapa Bongo, Masela tunawakilisha coast to coast.
Dar es Salaam. Dar es Salaam ndipo nipozaliwa, kiwanja cha kijanja, tuna make more money, tunahesabu mikwanja, kushindwa kwa sana, tuna bang bang kila kona, shake shake kila kona ya Bongo Mombasani, Safika ndo nyumbani, mambo jambo jidoxiko fulani.
Rapper David Mrope aka Zola D nchini Tanzania, ambaye pia ni mwigizaji na bondia mahiri, amejipanga kurudi katika game baada ya kurekodi track zake 95. Zola D amesema kuwa lengo lake kwa sasa ni kurudi upya kabla ya kuanza kuziweka sokoni, huku akiweka wazi kuwa hana mpango wowote wa kutoa album, badala yake ni kutoa wimbo mmoja baada ya mwingine. Hivi sasa Zola D ambaye amejikita katika kufanya matangazo katika moja ya jarida la England anatarajia kusafiri hivi karibuni, ambapo ataishi nchini humo kwa miezi mitatu. Zola D ameeleza kuwa ndoto zake ni kufungua kituo cha mazoezi, yani gym, ambacho kitakuwa na lengo la kuibua vipaji vya mchezo wa masumbwi nchini Tanzania. Zola D, hip hop master, na kuona mzee wa nguvu kazi.
Kesha siku na mchana ukiomba, zidi kusema na Mola ataitika. Nyota na ing'ae kwako wewe, nakuombea.
Msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Peter Msechu ameeleza kuwa video ya wimbo wake mpya uliobatizwa jina la Nyota akimshirikisha Amini umeendelea kuchelewa kukamilika kutokana na kupishana maneno na director wake. Wimbo huo uliofanyika katika studio za C9 Records ambao unafanya vyema kupitia station mbalimbali za radio nchini umekuwa ukipigwa kalenda na director huyo.
Unajua video yangu ilikuwa ifanyikie Nairobi, lakini kumetokea tafaruku mmoja, director kama yuko busy, najua busy sana. Sasa mimi nakaa muda mrefu, video yenyewe inatakiwa itoke, unajua. Kwa hiyo nimeamua tu nitaishutia hapa hapa. Director siwezi kusema sasa hivi ni nani, lakini tunamalizia kutafuta location, lakini nadhani mpaka weekend hii tutakuwa tunashoot video. Director amekuwa yuko busy sana. Sasa nakiangalia okay, yuko busy ni kazi na namwombea Mungu aendelee kupata kazi, lakini sasa kila kwenye target ya kazi video inachelewa na Nyota inafanya vizuri. Sasa mimi kimaslahi inanichelewesha.
As it can get when there's no power, it goes sour. I seen them crossing the bridge by the masses, covered in the ashes of both towers. Native New Yorker, the way that we talk, make them an offer that you can't.
Msanii maarufu wa miondoko ya hip hop nchini Marekani DJ Talib Kweli kutoka kundi la Black Star nchini Marekani amejipanga kutoa nchini Kenya kufanya onyesho kubwa la muziki akishirikiana na wasanii maarufu nchini humo. Wasanii ambao wamepanga kufanya kazi na mkali huyo wa mistari kutoka Marekani wamo rapper Khaligraph ambaye ataungana na diva mkali wa michano Muthoni aka The Drama Queen. Muunganiko huu wa miondoko hii una lengo la kuinua na kuendeleza muziki wa hip hop katika mfumo wa mashairi. That's DJ Talib. Yeah, come on.
Sisi ni Tanzania Role Model. Tunaangalia E-Newz, East Africa Television.
Hey, chezea Nyalifa, it's E-Newz. Burudani ni sehemu ya maisha. Chezea. Oh, keep it up, yo.
Yeah, unapata burudani hapa EastAfricaTV. It's me, Dominic Nyalifa. I'm back again. Pisha Njere come from. Yeah, katika alfa vyetu moja kwa moja kuna dada hapa na kababy drama amependeza. Anasema mama maway. Hala five, thank you baby. Kuna baby drama mwingine hapa anasema naitwa Esther kutoka Mwanza Meko, na wasalimia wakubwa na wadogo wote. Hala five, thank you Esther. Wasalimia sana huko Mwanza. Niweke samaki pembeni. Kuna baby drama mwingine anasema natoka Usari Rombo, na tumala 5 kwa wote wanaonijua. Hala, thank you baby. Mwah. Lots of kisses to you. Okay, it's me Dominic Nyalifa Chezea ni noma na kuzima tuzi. Burudani ni sehemu ya maisha.
Lisha tinga la wajanja, nipo na mwanangu mwenyewe Isega Hamisi Maria Mgwama, namuhusisha hapa kati kuitazama East Africa kama kawa. James Mligo, hala.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.